Wamepeleka yeye shule, lakini kwa sababu ya mkono wako, mfalme wa ajabu, imefika siku ya leo tuna sherehe kwa sababu wewe Mungu ulishika mkono na amemaliza masomo na amerudi hapa, mfalme akivaa kofia ya kumwonyesha kwamba alienda na akatimiza yale ambayo ilimfanya aende kwa shule. Siku hii amekuja, ewe Baba, tukisema mkono wako tuliyaona juu ya maisha yake na vile uliweza kusomesha mpaka afike katika hiyo kiwango. Kama atakuwa na moyo wa kuendelea na masomo, Mungu bado utashika mkono wake, Mungu bado utamuonekania. Hakuna kitu kingine, ewe Mungu, kitakayemzuia ili asitimie hatima yake. Tunamwachilia katika mkononi mwako, na ndio maana tunasema asante kwa katika safari zote ambao umetembea pamoja na yeye mpaka imefika siku ya leo.
Ndio Bwana. Yes.
Pia tunamwacha katika mkono wako ya kwamba maisha yake ya kuanzia hapa tunaweka mkononi mwako, maisha ya Rispa tunaweka mkononi mwako.
Ndio Bwana. Yes. Ndio. Tunaweka kwako.
Mungu utamuongoza, utamlinda, utamuonekania kwa njia zozote katika jina la Yesu. Utalinda maisha yake, ewe Mungu, maana sisi ni wewe ndio tegemeo letu. Anakutegemea sisi kama wazazi tunakutegemea ya kwamba wewe ndio tumeweka Rispa mkononi mwako, wewe ndio utakayemuongoza, na kila wakati tutaendelea kushukuru tunapoona na tunaposikia endelea vizuri. Mkono wako isimwache, ewe Baba, katika jina la Yesu. Tumeomba mfalme anapoamuka, wacha amuke na baraka zako, umuinue na umbariki, umuonekanie kwa njia zozote. Tumeomba tunapoamini utatenda, na ni kwa ajili ya Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen and amen and amen.
Amina.
Simama sasa. Basi, simama tu hapo, simama, usiende. Wenye walikuwa hapa usiende. Sasa hii ndio sasa baraka ya mkono ya baraka. Kama ulikuwa hapa usiende, usiende.